Watu wamejaribu kuongopa kwenye mitandao hiyo ya kijamii, Facebook, YouTube. Ukweli ni kulikuwa na shida ya maji, miundombinu ya maji kwenye kitongoji hiki cha Ntewele, na sio kitongoji chote. Hiki kitongoji kina kaya 67. Kwa kulikuwa na upungufu kwenye miundombinu ya maji katika zile kaya 17. Kwa maana 67 unatakiwa utoe hizo kaya 17 ambazo zilikuwa na uhaba wa maji. Kulikuwa na mivujo. Kwa tulijaribu kutengeneza na wale wataalamu kutoka ofisi ya watumia maji Mto Misi, ikaonekana yale mabomba ya zamani, kwa sababu toka wafadhili wenzetu Benki ya Dunia, kwa maana World Bank. Kwa baadaye serikali imetufikia kwenye hicho kitongoji katika kaya hizo 17, lakini ukiangalia kwenye mitandao ya kijamii huko inajulikana kama kitongoji kijiji cha Ng'onde, vitongoji vyote. La hasha, ni kijiji cha Ng'onde. Kijiji cha Ng'onde kina vitongoji vinne. Huduma ya maji ilikuwa inatolewa kwenye vituo vya maji vile vya kijamii, vituo 15, lakini huko kwenye kaya 17 ambazo nimekuambia ndio zilikuwa na shida ya maji, huko kulikuwa na vituo vitatu. Kituo kimoja kipo kwenye ofisi ya kata na viwili vipo kwa hao wanakaya. Alipokuja katibu kutoka Wizara ya Maji, yeye amekuja hapa akiongozana na wataalamu kutoka Makete, kwa maana kutoka kwenye ofisi ya Dedi, alikuja na DC Mheshimiwa Sweda. Kwa serikali ilitoa shilingi milioni 100, lakini hizo fedha zilikuwa na maelekezo kuboresha miundombinu ya maji kwenye hicho kitongoji, lakini walipanua wigo. Kuna shida tena kwenye kijiji cha Mbera kwenye tenki, kwamba hizo fedha zitasaidia hata kwenda kukarabati tenki katika kijiji cha Mbera, na vile vile kule kwenye kitongoji cha Mbera nako kulikuwa na shida mivujo ya maji kwenye mabomba. Kwa maelekezo ya siku hiyo yalielekezwa kwanza kipaumbele kwenye kitongoji hicho cha Ntewele, kijiji cha Ng'onde, alafu fedha hizo baadaye zikaelekezwa sasa kwenye hicho kijiji cha Mbera kukarabati tenki na vituo vichache kwenye hicho kijiji cha Mbera. Wamekuja wataalamu kutoka ofisi ya RUWASA Makete. Mimi nilikuwa nimechelewa, nafika pale nakuta karibu wanataka kumalizia ule mkutano. Ajenda ilikuwa ni kutoa maelekezo namna jinsi hiyo miundombinu ya maji itakavyojengwa na kuboreshwa kwenye hicho kitongoji. Maelekezo yaliyotolewa pale, kwa sababu ilibidi wafafanue nilipofika pale, kuna fedha ambazo zitatumika kwa ajili ya kuchimba ule mtaro, maana ulishachimbwa, tuseme ni kufukua zile tope ambazo zilikuwa zimejazana kwenye ile mitaro, alafu kisha baadaye kutakuwa na fedha sasa kwa wale mafundi ambao watakuja kutandika yale mabomba.
Ndio.
Of course wameeleza wale wataalamu kwamba kila kitu kitakachofanyika pale, kwa sababu fedha ipo, itabidi fedha zile zitumike kwa ajili ya kuwalipa wale wasaidizi, kwa maana vibarua, na wala sio maendeleo. Wamepokea yale maelekezo wananchi kwa pamoja. Kazi kubwa niliyoiona pale kwa wananchi ilikuwa ni kushukuru, kwa sababu tayari miundombinu ya maji itaboreshwa kwenye hicho kitongoji, hatimaye kupeleka tena maji kwa wingi kwenye vitongoji vingine ambavyo vilikuwa navyo na upungufu wa maji. Fedha walivyotuelekeza wataalamu, kwa maana katika ile milioni 100, na nukuu maelekezo yao, maana wao ndio wataalamu waliokwenda kununua hivyo vifaa vya maji. Vipo hapa kwenye kijiji cha ofisi ya kijiji Ng'onde, tayari kwa sasa zimeshatumika milioni 40. Kwa maana kuna bado kuna fedha ambayo imebaki, na kazi ya kufukua hiyo mitaro na kutandika hayo mabomba kwenye hicho kitongoji ambacho kilikuwa na vituo vitatu, kazi itaanza. Kwa hiyo nilitaka nikuambie mtangazaji, huo ni uzushi, ni uvumi. Watu wanadhani hata kwenye miradi wanajaribu kupeleka peleka siasa huko kwenye miradi wanajaribu kupeleka peleka siasa na uongo, kueneza uongo. Hakuna kikao ambacho kimekaliwa kwa ajili ya kufanya maendeleo, hicho kitu hakipo. Na sisi tumeshangaa baada ya kuona tayari kuna uongo unaenezwa na uvumi.
kuwa kuna maendeleo. Hakuna hicho kitu. Leo tumekaa na ilikuwa ndio siku ya kwanza kuja kupewa hayo maelekezo na wataalamu. Sasa nimeshangaa tena, ni nani msemaji mwingine ambaye ameingia kwenye mitandao ya kijamii akidai kuna maendeleo wakati hata vikao bado havijakaliwa, hata wataalamu hawajatoa maelekezo. Ilikuwa ni kutoa rea.
Wewe ndio uliyehusika kuharibu huo mradi, hayo mabomba kuyang'oa kwenye hicho kitongoji na kusababisha kuwa na kero ya maji. Sasa hizi taarifa zimekaaje?
Ndugu yangu mtangazaji, kwenye hivi vitongoji viwili, kitongoji cha Itani na kitongoji cha Ntewele, kitongoji cha Itani kina kaya 88, kitongoji cha Ntewele kina kaya 67. Hii miundombinu ya maji kutoka Itamba kuelekea kwenye kijiji cha Ng'onde imezungukia kwenye yale mabomba na tengi limejengwa kwenye kitongoji cha Rubitwa. Kwa maana yale maji yanatoka kwenye kitongoji cha Rubitwa ambako kuna vituo 10. Sasa yanaanza kupanda mlima kupitia kwenye shule ya msingi Ng'onde kuja kuunganisha kwenye kitongoji cha Itani na Ntewele. Shughuli kubwa ilikuwa ni kukosa maji kitongoji cha Itani ambacho kina kaya 88 na kitongoji cha Ntewele ambayo kina kaya 67. Sasa kwenye kitongoji cha Ntewele ambacho kina kaya 67, maji yalitoka yaliyounganishwa kutoka kwenye kijiji cha Mbera. Kwa wananchi kitongoji cha Itani na Ntewele walikaa wakaniita, mheshimiwa, sisi huku kaya 88 ambazo zimetoka kwenye kitongoji cha Itani na kaya 67 kutoka kitongoji cha Ntewele tunakosa maji, tuombe utuitie wataalamu kutoka kwenye jumuiya ya watumia maji kwa maana ofisi Mto Misi huku Matamba kuna ofisi zetu huku, ili tuweze kuboresha, kwa sababu kuna mabomba mengine yamechakaa. Kwa hiyo hicho kikao kilikaliwa kwenye kitongoji cha Itani, vimekaliwa karibu vikao viwili, cha kwanza nilikosa, cha pili. Kwa nikawaambia kwa kuwa kuna uhaba wa maji, hebu tupitie kuyafukua yale mabomba kuanzia kitongoji cha Ntewele kwenye kaya hizo 17, maana huku kwingine hakuna shida. Kwa hiyo tuliondoka na wananchi, wazee, vijana wote kwa pamoja kuyapitia yale mabomba, mengine yamechakaa, vilikuwa ni vipisi vipisi. Kwa kutoka hapo ilionekana tumekosa, wakati tunafukua tukawa tunatandika sasa yale mabomba ambayo ni mapya yaliyotoka kwenye mradi huo ambao uliboreshwa kuelekezwa kwenye kijiji kile cha Mbera, kule kuna mabomba mapya. Kwa hiyo tukachukua yale ambayo tunakuta yana unafuu kuyaleta sasa kwenye kitongoji hiki cha Ntewele. Mabomba ambayo yaliferi ili kukamilisha mradi, yaliferi mabomba karibu 16. Kwa 16 imetupeleka kukawia kawia kuto kuunganisha na kukamilisha huo mradi kwenye hicho kipande.
Kwa hiyo sivyo kama wanavyosema kwamba wewe ndio uling'oa.
Mtangazaji, kama nilivyosema, toka nianze udiwani wangu hapa sijawahi kutana na kero kubwa kama hii. Wananchi wananifahamu, hatukija hapa mtangazaji, ikagongwa ngoma kwenye kijiji hiki cha Ng'onde, yaani utashangaa hayo maelekezo ambayo yapo kwenye mitandao ya kijamii, hata wananchi huko wanashangaa. Ni kwenye kaya 17 ambako huko kuna mwanasiasa mmoja ambaye alikuwaga na yeye ni kiongozi, sitaki kutaja chama chake. Sasa huko ndiko yanapotokea hayo majungu yote. Mimi nishukuru serikali ya Dokta Mheshimiwa Mama Samia Suluhu Hassan kwa kuwajali Watanzania wake, na sisi kama wasaidizi wake madiwani, nia ni ile ile kuhakikisha Watanzania wanahudumiwa hasa zaidi kwenye miundombinu hii ya maji na miradi mingine. Sisi tunahakikisha Watanzania hawa wanapata maendeleo, lakini hiyo inayoendelea kwenye mitandao ya kijamii haina budi kutokea kwenye hiyo changamoto.
Lakini namshukuru sana mwenyekiti wa CCM ngazi ya wilaya, kama ananisikia, toka anasikia hiki kilio cha kwetu, alifika mpaka huku akafanya kikao chake ndani ya kata ya sisi ya Mlondwe, Na wananchi wa kata ya Mlondwe, japo walikuwa na wanachama wenzake, lakini baada ya kutoka hapa hakusita kunitafuta kama mwananchi wa hapa. Alitutafuta, alituomba msamaha wananchi wa hapa, akasema kama kiongozi naomba msamaha kwa niaba ya viongozi walioharibu miundombinu. Kwa hiyo naomba mtupelekee salamu hizi kwa wananchi wote wanaotusikia, kwa sababu najua shida ya maji, najua mambo ya maji kwa mwanamke, nyumba haiwezi kukaa bila maji, vyoo haviwezi kutumika bila maji na mambo mengi. Ukweli nilimuona kwamba ni kiongozi ambaye ametumia hekima na busara, lakini pia viongozi wa mkoa ambao waliziona picha zetu huko tunavyoteseka, tumetoka kwenye maji. Pia Anthony mwenyewe ambaye alichukua hatua mpaka kufika kijijini kwetu Ng'onde, akaja akafanya kabisa na kikao. Kwa kweli nasema Mungu amzidishie hekima na busara alizokuwa amefanya kwetu zikaongezeke zaidi na zaidi, kwani alitoa muda wake mwingi kuja huku. Lakini bila kusita, Mheshimiwa wetu Rais Samia Hassan, kwa kweli tunatoa pongezi kubwa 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 na tumefurahi sana. Tunaamini hizi hela baada ya kutukamilishia huu mradi hela zetu zitabaki na tunafurahia na kitu kingine. Kwa kweli, yani sina budi katika hayo kushukuru. Ila natoa neno moja, viongozi wetu ambao tupo vijijini na vijiji vingine ambao hawajatokewa huenda na jambo kama hili, kwa miradi yoyote ambayo ipo vijijini na imeshapulaniwa na serikali imefika, kabla hawajafanya lolote, hebu wajaribu kuwa makini na wajaribu kutafuta hatua zile au ngazi za serikali kuomba ushauri kabla hawajaharibu. Maanake huu ni uuaji, ni unyanyasaji. Nafikiri hili jambo lingekuwa lilifanywa na mtu wa kawaida, angekuwa ameshaenda kutumikia miaka huko, huenda kufilisiwa mali zake, lakini kwa sababu ni viongozi wana, sijui nitumie lugha gani inayokuwa nzuri, nafikiri wameamua tu kwamba ngoja liishe. Serikali imetumia mkondo wake tena kuingia kwa mara ya pili, kwa sababu mara ya kwanza walitumia milioni 23,700,000 kama na sehemu kwenye huu mradi kuufikisha mahali hapa, lakini saa hizi tena serikali hiyo hiyo imelazimika kujigharimia tena kwa milioni 100. Je, hatuoni kwamba ni hasara? Serikali hatuoni kwamba hela zetu hizo zimepotea? Lakini ukienda kwa watu wahusika wanasema kwamba ni wananchi wanaiamua. Sidhani kwamba mwananchi angekaa mwenyewe aenda kaamue. Kuna mtu ambaye alishawishi wananchi. Hakuna hoja ambayo hata mwananchi akaileta mezani, kiongozi kaibeba tu bila kuichukulia ngazi inayofuata. Kiongozi kawaida anaipokea hoja, anaipeleka sehemu husika. Huwezi kuichukulia na kuifanyia kazi. Madhara yake ndio haya.
Wakati hizi hatua hazijafikiwa, wananchi maji mlikuwa mnapata wapi?
Yaani sijui nisemaje. Maji tulikuwa tunachota tukitoka nyumbani, la maana kwenda kuyafuata maji ni saa moja au nusu saa ndio tutoke na maji turudi nyumbani. Hapo umebeba ndoo moja, na kama umejitahidi umebeba na kindoo juu umeweka, au yani sijui nifanyaje. Ufikiri naongea na mwandishi wa habari, naweza nikakutumia picha ambazo tulikuwa tunapata shida sana. Baadhi ya viongozi wameshaziona, na mpaka ninavyoongea mpaka akina Antoni hao huenda hata hizo picha wameshaziona. Ndio maana waliona kuna haja ya kufika hili eneo. Kwa kweli tumepata shida sana.
Kwa hiyo ni mtoni au ni wapi mlikokuwa mnachota?
Ni mto, tulikuwa tunatumia mto mkubwa. Mto mkubwa na ni mlima mkali sana, lakini utafanyaje? Lazima uende ukatafute maji ili watoto wapate chakula, wewe mwenyewe upate chakula. Lakini ilitupelekea kwamba sasa hakuna kuoga nyumbani. Tuwe wa kweli, tuwe wa wazi. Ilipelekea hakuna kuoga nyumbani kwa sababu mama ametoka shambani amechoka. Ametoka saa 12 shambani, amerudi saa 12, lakini inabidi apitilize kuchota maji, atarudi saa moja, saa moja na madakika anarudi nyumbani kuleta maji. Ni ndoo moja. Hayo hayo mtegemee kuoga. Kama haiwezekani, ikabidi huko mtoni tujitafutie na bafu zetu huko huko. Mtu anapotoka mtoni huko arudi ameoga, ambayo ilikuwa haileti picha wala afya kabisa kwetu.
Sasa kwa hivi sasa mtaanza kupata maji lini kwa jinsi ambavyo mmeambiwa na hao wataalamu wa RUWASA?
Walivyotuambia ni kwamba wao wako hapa ndani ya mwezi mmoja kuhakikisha haya maji yanatoka. Lakini sisi tulivyokuwa tunajadili na kuendelea wakiwepo na wenyewe, haya maji kama wananchi wa kufanya kazi, kwa sababu ni pesa imeshatangazwa nani tenda. Nafikiri kwenye pesa tunajua mwenyewe mtu anajituma sana. Kwa hiyo watu wakijitokeza, nafikiri haiwezi kuchukua siku mbili tatu, wanaweza kawa wameshaanza kutandika mabomba. Kwa sababu mtaro ulishachimbwa. Kwa hiyo kwa sababu mtaro wenyewe ni ule ule ambao ulikuwa unalaluliwa mabomba, hiyo ni kwenda kufukua tu. Kwa hiyo inaweza ikafanyika siku mbili au tatu na mabomba yakawa yameshaanza kutandazwa. Hii tukiweka wiki moja hivi anaweza ikawa angalau tunaanza kupumua.